Seru, asubuhi na mimi, asubuhi maombi, nilikuwa Seru, nikamuona Yawe, nikitazama milima, aliniita Baba, aliniita Yawe, akanitaja majina, aliniita kwa jina, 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 aliniita kwa jina. Utumishi wa kundi, utumishi wa kundi, kufuatana na kundi, aliniita kwa jina. Nilimuona Seruhu, nilimuona Seruhu. Asubuhi maombi, ndio maana naogopa, namuogopa Yawe, nimeogopa Yawe, nakaza mwendo, oh, nakaza mwendo, nimalize wito, nimalize wito, nimalize wito, oh, nimalize wito, mwendo mwito, oh, nachuchumilia ya mbele, nachuchumilia ya mbele,
Haleluya kwa Yesu.
nakaza mwendo.
Haleluya kwa Roho Mtakatifu. Haleluya kwako Mungu mwenye nguvu. Haleluya kwako Mungu mtakatifu. Haleluya kwako Mungu mtukufu. Haleluya kwako Mungu mtukufu. Mungu mtukufu na mtakatifu. Haleluya kwako Mungu mwenye haki, uliyejaa huruma, uliyejaa neema na rehema. Haleluya kwako Mungu mtukufu. Haleluya kwako Mungu mtukufu, uliyejaa huruma, neema na rehema. Haleluya kwako Mungu mtukufu na mtakatifu, uliye juu, uliye Baba, uliye kimbilio, uliye mwamba salama, na kila aliyekukimbilia wewe alipona, alisalimika, alibarikiwa, aliuishwa, alitiwa nguvu mpya. Haleluya kwako Mungu mtukufu, tukufu na mfalume anayetawala na kumiliki. Leo kwetu ni siku njema. Leo kwetu ni siku ya kukuomba wewe, siku ya kukulingana Bwana wa uzima. Naomba e Mungu, ibada hii, maombi haya, dua hizi zipate kibali mbele yako. Ibada hii iwe ibada iliyoongozwa na Roho wako Mtakatifu, iwe ibada ya sauti ya Roho Mtakatifu, iwe ibada yenye ulinzi wa malaika, iwe ibada ambayo Bwana kwayo shetani atasetwa, uchawi utasetwa, nguvu za giza, nguvu za yule mwovu zitasetwa, maluelue na mauzauza ya wanadamu yataharibiwa, ubaya uliokusudiwa ukaharibiwe Bwana. Naiombea dunia ulinzi, naiombea dunia usalama toka kwako. Dunia Baba yetu hii iwe na usalama toka kwako. Naiombea Afrika ulinzi na usalama. Naiombea Afrika amani na rehema zako. Ee Mungu Baba, kila familia iliyoko mahali hapa asubuhi ya leo naiombea upako wa Roho Mtakatifu. Naiombea upako wa kuvuka bahari ya Shamu. Naiombea upako wa kuvuka mto Jordani. Kila familia iliyoko hapa leo Baba, naiombea upako wa kuvuka bahari ya Shamu.
Naiombea upako kuvuka Jordani. Naiombea upako na nguvu za kushinda kila familia iliyoko hapa Baba. Naiombea uzima na maisha marefu. Naomba toka kwako, nasali kwako Baba asubuhi ya leo, iwe ni asubuhi yenye malaika, asubuhi ya makerubi na maserafi. Ufalme wako Baba na nguvu zako zijihuzurishe pamoja na sisi. E Mungu wa mbinguni, uliye mkubwa na mtakatifu, uliyeamua kujidhihirisha duniani kupitia sisi wanadamu, kupitia sisi wenye mwili, ukaamua kusema mambo yajayo kupitia sisi, ukaamua kusema mambo ya kesho kupitia sisi Baba, ukatuonyesha siri na mipango yako wewe. Naomba Baba kwako asubuhi ya leo, kila familia iliyoko hapa naiombea uponyaji na uzima, ule uponyaji, ule uzima, ule uzima Baba, ule uzima Mfalme, uliyenitonya kwa Roho yako Mtakatifu, ukanigusa Baba kwa mawazo ya ndani ya kwamba kwako iko hekima, iko hekima ya kutawala na kumiliki. Kwako kwa uwezo, kwako iko chemichemi ya maji ya uzima, kwako kuna maji ya uzima, kwako kuna maji ya uzima, kwako kuna maji ya uzima. Na atakaye kunywa maji ya uzima hayo hataona kiu milele, hataona kiu milele, hataona kiu milele, hataona kiu milele. Wapi ni nani kama wewe? Nami asubuhi ya leo Mungu Baba ninakiri wewe ni jana, leo na hata milele. Wewe ni jana na leo, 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 na leo Baba, wewe ni jana na leo, na leo Baba, Jumapili ya leo ya mwezi huu Baba, Jumapili ya leo, wewe ni jana na leo. Jana uliingia Betsaida ukaponya wagonjwa. Jana uliingia Kapernaumu ukaponya wagonjwa. Jana uliingia Betsaida, uliingia Kapernaumu, ukaenda kando kando ya miti ya Galilaya, mikate mitano wakala maelfu. Ilikuwa jana, ilikuwa jana Yesu. Jana ulifufuka, jana ulishinda kifo na mauti. Jana na leo, na leo Baba, na leo Yesu, na leo Yesu mfalme, Yesu rafiki yangu, Yesu wa Biblia. Na leo Baba, mwezi huu wa saba, na leo Baba, mwezi huu wiki hii, na leo Baba, na leo itendeke, na leo izihirike. Ilikuwa ni jana Yesu, ulitembea juu ya bahari, ulitembea juu ya bahari. Ilikuwa ni jana Yesu, ulibariki mikate, ulibariki maji yakawa divai. Ilikuwa jana kwenye harusi ya Kana, Yesu, Yesu ulibariki divai, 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 ulibariki divai Baba, toka maji ikawa divai, maji yakawa divai, maji yakawa divai, maji yakawa divai. Ulibariki maji yakawa divai. Ilikuwa jana, ilikuwa jana Yesu alionekana katika miji ya Yerusalemu na Samaria, ukibariki maji yakawa divai. Baba, iwe na leo tena, na leo itendeke hivyo, na leo itendeke hivyo. Mambo yabadilike, mambo yabadilike, mambo yabadilike. Badilisha maisha ya mama yule, kijana huyu, watu hako hawa, badilisha maisha yao, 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 kama ilivyoandikwa, toka chuma itakuwa shaba, toka shaba itakuwa dhahabu, toka miti itakuwa chuma. Badilisha Bwana maisha ya watu hawa, toka laana iwe baraka, iwe baraka, toka ugonjwa iwe uzima, toka ugonjwa iwe afya. Leo Yesu, leo mfalume, leo wa Galilaya, leo Bwana wa baraka, badilisha maisha ya watu wako, maisha ya watu wako. Leta furaha mahali penye huzuni, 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 mahali penye huzuni nauliza furaha, mahali pa unyonge nauliza nguvu, mahali pa unyonge nauliza nguvu. Mahali pa unyonge nauliza nguvu. Mahali pa hasira yako nauliza huruma na rehema. Nauliza rehema, nauliza rehema zako Bwana, katika jina lako Yesu. Mungu Baba, Mungu Mfalme, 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 Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Oh haleluya, oh haleluya. Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana Yawe, ndio sababu imekuwa siku ya leo iliyobarikiwa na wewe, siku ya leo iliyobarikiwa na wewe, siku ya saba leo, siku ya kupumzika Bwana, siku ya kupumzika Bwana. Ndio maana lazima nitashinda uchawi, nitashinda uchawi, nitashinda jini, ile jini la uchawi nitalishinda, yale malango ya kichawi ya nchi hii nitayashinda katika jina la Yesu. Iwe Afrika, iwe Afrika, iwe Ulaya, iwe bahari ya Hindi, iwe Atlantiki, iwe Pasifiki, iwe Singapore, iwe Indonesia, iwe Malaysia, iwe India, iwe Japani, iwe China, iwe Kameruni, iwe Ufaransa, iwe Ghana, iwe Ghana, tutashinda, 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 nitashinda, nitashinda mimi, nitashinda mimi na Yesu, nitashinda na Mungu Baba, nitashinda hekima ya dunia hii, nitashinda nguvu za giza, nitashinda nguvu za mapepo, nitashinda maluelue na mauzauza ya wanadamu. Oh, jeshi la malaika likatande Baba asubuhi ya leo, jeshi la malaika likatande, likatande kote kote asubuhi ya leo, jeshi la malaika likatande kote kote, likatande kote kote, likatande kote kote. Jeshi la malaika, wale malaika wanaohudumia watakatifu, wale malaika wa ulinzi, likatande kote kote, kote kote. Jeshi la malaika likatande, likatande kote kote Bwana, likatande kote kote Baba. Natoa mwaliko, natoa mwaliko wa jeshi la malaika, wa jeshi la malaika likatande kote kote hapa leo, Jumapili ya leo, jeshi la malaika likatande kote kote. Haleluya, haleluya. Oh Yesu, oh Mungu Baba, toshe kusema asante, toshe kusema asante, itoshe kusema asante, toshe kusema asante, maana wewe mwenye mkono wa nguvu uko pamoja na sisi, maana wewe Mungu uliye juu ya vitu vyote uko pamoja na sisi. Itoshe kusema asante, asante Baba ya moyo, sina cha kukulipa Mfalme, maana vyote vyatoka kwako. Nasema asante, nasema asante sana, asante Baba, Baba asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante kwa baraka, asante kwa malaika, asante kwa maana maji yatakuwa divai, maji yatakuwa divai, maji yatakuwa divai. Lilo ambalo kwa wanadamu haliwezekani, kwangu mimi naamini leo litawezekana, leo litawezekana, leo litawezekana, leo litawezekana, leo litawezekana, leo litawezekana. Lile ambalo kwa wanadamu haliwezekani, kwangu mimi niaminie, mimi ninaamini Mungu, leo litawezekana, leo litawezekana, leo litawezekana, litawezekana leo. Oh, hallelujah.
Pando usilopanda Baba, naalika majeshi, yaje majeshi, yaje majeshi, yaje majeshi, yanisaidie kupambana na kila pando usilopanda Baba. Maje majeshi, yaje majeshi, yaje majeshi, kwa mamia, kwa maelfu, kwa maelfu, kwa maelfu. Tupiganie jina la Bwana, tupiganie ushuhuda wa jina lako Baba, tupiganie ushuhuda wa jina lako, ushuhuda wa jina lako, ushuhuda wa neno lako. Tupiganie Baba lile agano, ule wito, majeshi ya malaika. Haleluya, haleluya. Waliosema na Musa, malaika waliosema na Elia, malaika alishuka bustani ya Getsemane. Yaje majeshi ya malaika, yaje majeshi ya malaika, malaika mkuu Gabrieli, malaika mkuu Mikaeli, aongoze majeshi haya ya kupigania ushuhuda wa jina lako, ushuhuda wa neno lako, kwa hekima ya ndani ya Roho Mtakatifu. Ninaamini. Nina shike mkono Bwana Yesu, ninaja nawe. Shike mkono Bwana Yesu, ninaja nawe. Ninaja nawe Yesu, ninaja nawe. Ninaja nawe Yesu, ninaja nawe. Shike mkono Bwana Yesu, ninaja nawe. Shike mkono Bwana Yesu, ninaja nawe. Shike mkono Bwana Yesu, ninaja nawe.
Mkono, shike mkono, shike mkono. Oh, ninaja, ninaja nawe Yesu, ninaja nawe, ninaja nawe Yesu, ninaja nawe.
Mkono Bwana Yesu aja na Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu uliye mtukufu na mtakatifu, unayeishi milele na milele, usiye na mwanzo wala mwisho, moyo wa Shadraki ulikuwa na ushuhuda, moyo wa Abednego ulikuwa na ushuhuda, ushuhuda wa jina lako, ushuhuda wa mkono wako mbele ya Nebukadneza. Wakasema Mungu wetu anaweza kutuokoa na mkono wako. Ndani ya mioyo yao ulikuwepo ushuhuda wa uwezo wako, Shadrach na Abednego, mbele ya ghadhabu ya mfalme, mbele ya moto ulioongezwa makali mara saba, wakasema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Unaweza kutuokoa Bwana. Wakasema wakoma, ukitaka waweza kututakasa. Waliamini una utashi juu ya mateso yao na tabu yao. Walikuwa na ushuhuda wa uwezo wako kwamba wewe Yesu una utashi juu ya tabu zao. Hakika yake utabaki kuwa Mungu. Mungu, najua tangu asubuhi na usiku wa manane wa leo nimedumu nikikuheshimu kwa mawazo na kwa sala zangu. Nimedumu nikikutaja wewe kutwa kucha. Hata asubuhi ilipofika nilikutaja Bwana kwa moyo wangu wote. Nikawaza, nikatafuta, sijaona kama wewe. Ndio maana Mfalme, asubuhi ya leo najimimina, namimina moyo wangu kwako, misiri ya Daudi mwana wa Yese, aliyepiga kinanda Somali, aliyeimba kwa upako hata tabu ya mfalme Sauli ikahama. Asubuhi ya leo najimimina kwako Mfalme, navunjika kwako Bwana wa uzima. Hata nashangaa ukubwa wako usio na mipaka, uwezo wako usio na mipaka, nguvu zako ambazo hazina mipaka, ziko kokote, popote na wakati wote. Hakika wewe ni niko ambaye niko. Wewe ni niko ambaye niko. Mungu wa Roho wa Mtakatifu, Mungu wa Roho Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu anayetupasha mambo yajayo, anayetufundisha, asiacha kushuhudia uwezo wako ndani ya mioyo yetu. Amekuwa shahidi mwepesi wakati wote. Roho wako Mtakatifu amekuwa shahidi mwepesi zaidi ya kurungu katika mioyo yetu. Baba, Mungu wa kweli, Mungu wa milele, tumekuja Baba hapa kukulingana wewe, tumejihuzunisha kwako. Leo ni siku ya Sabato, ni siku ya kupumzika kwetu, siku ya saba. Tupumzishe Baba, tupe pumziko la kweli la moyoni Baba, tuponye jeraha zetu Mfalme, tuongezee kitu, tupe nyongeza leo Mungu, tupe nyongeza Baba leo, tupe Nyongeza Mungu mtakatifu, tupe nyongeza Mungu wa milele, tuongeze Bwana wa huruma, tuongeze Mfalme, maana umesema utatuongeza, utatuzidisha. Ukamwambia Ibrahimu, ndalikuza jina lako, ndalikuza jina lako na kuliongeza jina lako. Likuze Baba, tuongeze, tukuze, tupe kukua, tupe kukua, tupe kuongezeka, tupe kuongezeka, tupe kukua, tupe kuongezeka, tupe kuongezeka, tukaongezeke, tukakue, mipaka yetu ikaongezeke, mipaka yetu ya ufahamu, mipaka yetu ya kumiliki na kutawala, mipaka yetu ya kujitambua, mipaka yetu ya kujitengeneza ikaongezeke. Kila aliyefika hapa Baba, naomba ukamuongeze, ukalikuze jina lake, ukalikuze jina lake, ukalikuze jina lake. Mungu, Mungu, Mungu uliye karibu, uliye karibu na mimi Baba, uko karibu na mimi Mungu wa mbinguni, uko karibu nami Mfalme. Hakika imeandikwa, wewe siye Mungu uliye mbali, ni Mungu uliye karibu, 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 ni Mungu uliye karibu. Mifumo yote ya ule adui inayotuhujumu ikavurugwe leo. Mifumo yote ya adui inayotuhujumu leo ikavurugwe, leo ikavurugwe, leo ikavurugwe katika jina la Yesu aliye hai. Kokote ambako shetani ameweka mifumo yake kutuvuruga, ameweka mitego yake kutunasa, hiyo mitego na hiyo mifumo ninaivuruga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo mifumo ninaivuruga, hiyo ni ya wanadamu ameweka kutuvuruga na kutuhujumu, ninaivuruga hiyo mifumo. Iwe ya mashetani ameiweka kutuhujumu, ninaivuruga. Iwe kuzimu au duniani, hiyo mifumo ninaivuruga, ninaivuruga, ninaivuruga. Hujuma zote za ule adui dhidi ya watakatifu, dhidi ya kanisa, dhidi ya mama huyu, binti huyu, binti huyu, kijana huyu, baba huyu, hiyo mifumo ya shetani na wanadamu ninaivuruga, ninaivuruga. Kama ishivyo Bwana wa majeshi, natangaza kuvurugwa kwa mitego yote ya adui, mitego ya wachawi, wanadamu wasioamini, wasioamini madhabahu hii, navuruga mitego yao, hila zao, mifumo yao. Kama ishivyo Yesu mfufuka, wote walio kinyume na madhabahu hii, mifumo yao, hila zao, mitego yao, hila zao, mitego yao, uwezo wao, ninautweza uwezo wao na kuuziaki na kuutweza na kuushusha thamani kwako uliye hai, kwako milele. Alisema mtume analaaniwe anayehubiri injili kinyume na hii. Mtume alisema na alaaniwe, na alaaniwe, analaana anayehubiri injili kinyume na hii, ana laana ya Biblia, ana laana ya Ibrahimu, ana laana ya Yakobo, ana laana ya Zaburi, ana laana ya Abednego, ana laana ya Danieli. Amelaaniwa na Danieli, amelaaniwa na Abednego, amelaaniwa na Ibrahimu, amelaaniwa na Musa, amelaaniwa na ukweli wa injili unaoishi milele na hata milele.
Leo kwetu ni Jumapili ya baraka, Jumapili ya ushindi, Jumapili ya kuongezeka, na maji yanakwenda kuwa divai, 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 maji yanakwenda kuwa divai. Takatifu, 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 takatifu. Nipe nafasi niseme, nipe nafasi nitekeleze wito wangu, nipe nafasi nikutumikie, nipe nafasi nikuonyeshe ambavyo mimi nakupenda wewe Yawe. Nipe nafasi Bwana, nipe nafasi Mfalme, nipe nafasi katika nchi hii. Majeshi yako yatawale nchi hii, na alika majeshi yako yatawale Afrika hii, kwa jina la Yesu. Takatifu, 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 nakuabudu, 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 nakuabudu. You are holy, you are holy, you are holy, my Lord. You are holy, you are holy, you are holy, my Lord. Mm-hmm. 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 Nakuamini, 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 haleluya, nakuamini,
Kaza mwendo, oh, nakaza mwendo. Aliniita kwa jina. Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu. Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Oh, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Mungu yupo. Oh, Mungu yupo. Oh, oh, Mungu yupo. Oh. Anaitwa Yawe. Nilimuona Seru. Ah, nilimuona Seru. Ah, nilimuona Luzu. Ah, nilimuona Luzu. Nilimuona Seru. Ah, nilimuona Seru. Ah, wa mapendo Yawe. Ah, nilimuona Shilo. Ah, naitwa Shilo. Oh, Mungu yupo. Oh. Ah, nilimuona Seru. Ah, asubuhi na mimi. Asubuhi maombi. Ah, nilikuwa Seru. Ah, nikamuona Yawe. Ah, nikitazama milima. Ah, aliniita Baba. Aliniita Yawe. Ah, akanitaja majina. Ah, aliniita kwa jina. Ah, aliniita kwa jina. Ah, aliniita kwa jina. Aliniita kwa jina. Aliniita kwa jina. Aliniita kwa jina. Ah, utumishi wa kundi. Ah, utumishi wa kundi. Kufuatana na kundi. Aliniita kwa jina. Ah, nilimuona Seruhu. Nilimuona Seru. Ah, asubuhi maombi. Ndio maana naogopa. Ah, namuogopa Yawe. Nimeogopa Yawe. Nakaza mwendo. Oh, nakaza mwendo. Ah, nimalize wito. Nimalize wito. Nimalize wito. Oh, nimalize wito. Ah, mwendo mwito. Oh, nachuchumilia ya mbele. Nachuchumilia ya mbele. Ninakaza mwendo.